Wanasema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu amesema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, mpaka mwisho, Lailatul Qadr khairun. Lakini wanasema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko hata ule usiku wa Lailatul Qadr.
Sisi twasema usiku wa Lailatul Qadri ni usiku bora. Nani kasema? Allah na mtume wake. Kwenye tofauti kama hii, ukiwa na ilmu ya kisawasawa ya Qur'ani na Sunna, mal ilmu nasbaka lilkhilafi safaha, elimu ya kweli haitokusimamisha wewe kwenye tofauti kama hiyo kiupumbavu, ukawa hujielewi tena ukasimama kwenye msimamo sio baina kauli rasuli wa baina kauli fulani, baina ya kauli ya mtume na kauli ya mtu fulani. Nani kasema usiku wa maulidi ni bora? Mtu fulani tu kasema, kajitahidi mwenyewe. Nani kasema usiku wa Lailatul Qadri ni bora? Ni Allah katika kitabu chake, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Huyu ni Allah. Eti tukaache maneno ya Allah yenye kututhibitishia ubora wa siku hiyo, twende tukashika maneno ya mtu fulani yaliyokuwa hayana dalili? Kwani Allah alikuwa hajui kama kuna usiku wa maulidi? Alikuwa hajui kama kuna usiku wa maulidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua. Mbona wamezungumza usiku wa Lailatul Qadri wakawacha maulidi? Hii ni dini, sio uji.
Lailatul Maulidi afdalu min Lailatul Qadr, siku ya kuzaliwa Mtume ni bora kushinda Lailatul Qadr. Na kuna mtu ametunga kitabu haswa ametoa dalili 35 kwa kuwa Lailatul Maulidi afdalu min Lailatul Qadr.
Hii ni dini, sio uji. Uji unaweza kupikwa wewe ukaukosoa, ukamwambia mpishi sukari ni kidogo, engeza sukari, huo ni uji. Au ukamwambia mpishi humu hakuna hiliki, huo ni uji. Wewe unaweza kumkosoa mpishi, uji huu hauna abdalasini, engeza abdalasini katika mji, huo ni uji. Dini ikisha kuamua, ma kana lahumul khiyara, hakuna khiari. Lailatul Qadri tabaki kuwa bora. Usiku wa maulidi hautambuliki katika sheria, hautambuliki katika sheria, si kwa E wala kwa Z, haumo, hauzingatiwi katika sheria, wala haijatajwa ubora wowote katika Qur'ani wala kwenye Sunna. Maulidi si dini, hayamo katika. Itakuwaje dini maashara almuslimin? Dini inavumbuliwa baada ya miaka 700 mtume kuondoka duniani, inakuwaje dini? Tena aliyevumbua ni nani? Makafiri bwana, wamevumbua dini hiyo, wamevumbua Mashia, ndio walivumbua dini hiyo, wakaileta katika Uislamu, watu wakikumbatia. Inakuwaje dini inavumbuliwa na watu wanaosema mke wa mtume alikuwa mzinifu? Wewe huna wivu wewe? Wewe huna wivu na mtume wako na mke wa mtume wako? Na mke wa mtume ni mama kwako, wa azwajuhu ummahatuhum, wake za mtume ni mama zetu. Linakuja gurupu la watu linasema mama Aisha alikuwa mzinifu, tafsiri yake mtume wetu alikuwa ni mpumbavu, hana wivu, alijua kwamba Aisha ni mzinifu akaendelea kulala naye. Wewe huna wivu wewe wa kuwaambia watu hawa mkituletea chochote hatukitaki, kwa sababu hamna adabu, mnaweza kumtukana mtume. Leo ametuletea maulidi mashia hawa, imekuwa tumeyakumbatia maulidi mazuri. Yatakuwaje dini mambo kama hayo? Hayawezi kuwa dini wala hayawezi kuwa nafasi. Usiku huu wa Lailatul Qadri haufanani na usiku wowote ule, si kwa dalili wala si kwa akili. Hata akili tu ukiituliza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika Ramadhani kwenye kumi la mwisho anaacha kulala nyumbani, anakwenda kulala msikitini, hataki mke hapo, anakwenda kugaragara msikitini, anafunga kambi. Kambi yote hiyo mtume wa Mungu mtukufu, mtume wa Mungu mtukufu anatafuta nini? Anatafuta kitu kinachoitwa Lailatul Qadri. Iwe imesadifu Lailatul Qadri inamkuta yuko msikitini anafanya ibada. Salala, aje mtu atuambie usiku wa maulidi ni bora kuliko mtume anagaragara msikitini. Kabla ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilala kuanzia kwenye kumi la pili, Ramadhani ya 11 Mtume anaanza kulala msikitini mpaka Ramadhani inamaliza, mpaka alipokuja kushushiwa wahi kwamba Lailatul Qadri ipo kwenye kumi la mwisho, ndo akaacha kulala kwenye kumi la pili la kati na kati, akaanza kulala kwenye kumi la mwisho. Wewe uko sawa kiakili kweli uko tambia usiku wa maulidi bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri? Huyo mtume na ubora wake sallallahu alaihi wasallam ndo alikuwa akigaragara msikitini. Hadithi zinasema.
Tunamshuhudia Mtume, mvua inampiga. Msikiti wa Mtume ulikuwa umewezekwa makuti, mvua inampiga. Alfajiri tukiamka, paji la Mtume limejaa madongo, limejaa matope kwa kugaragara msikitini, iltimasan lilailatul qadri, kwa ajili ya kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Haya, tugeuze kinyume. Mtume kaishi miaka 63, alifanya nini katika kutuonyesha usiku wa Maulidi mbora? Alifanya nini? Kimya, hakuna kitu alichofanya, eh? Basi tusisumbue Waislamu kuwapotezea ibada zao na kuwatoa katika dira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.